Kuhakikisha kwamba counties zinategemea National Treasury kufanya approval, itakuwa inaturudisha nyuma miaka 20. Ukiangalia pia research ambayo ilifanywa na Commission for Revenue Allocation, counties ziko na uwezo wa kufanikisha on source revenue up to almost 120 billion per year. Hivi sasa, no, almost 200 billion, sorry, per year. Na hivi sasa pesa ambazo counties zina collect in total on source revenue is only 35 billion Kenya shillings. Hiyo inamaanisha tukiweka mikakati vizuri, haswa mambo ya automation na pia kuziba zile nyanja ambazo watu wanaibia pesa, tunaweza fanikisha hapa Kakamega kufikisha 5 billion shillings in the next 5 years. So tuko na uwezo wa kufanya hivyo, bora tu tufanikishe mambo ya automation ya revenue collection.
Haya, kuna watu maswali ni mengi kutoka kwa watu wako na maoni mbalimbali. Kuna mmoja amesema, anaitwa Brian Alingalinga, mwalimu huyu anasema, uliza gavana wetu barabara ya kiwanja ndege kufika Shinyalu kwenda Rondo Forest, any plan so far? Ameuliza hivyo.
Najua hii barabara kutoka kiwanja ndege kupita Shinyalu hadi Rondo Forest, hiyo barabara ni ya C41. Hiyo inamaanisha ni barabara ambayo inatakana ijengwe na national government, na ujumbe ambao ni bora ningependa kuambia Brian ni kwamba tumeongea pia na National Treasury ili kuhakikisha kwamba kwa kaunti yetu, licha ya kuwa pia na barabara za national government na zile tunashughulika na zile za counties, tutafanikisha maendeleo ya kufanya barabara haswa upande wa Shinyalu, barabara ambayo najua itasaidia kule Isukha East. Kuna barabara ambayo inatoka Kambiri ikipita Achirovan hadi Rondo Junction. Hiyo barabara is around 14 kilometers. Hiyo najua katika financial year ya mwaka ujao tutaweka lami kwa hiyo barabara, lakini hii haswa ya kiwanja ndege Shinyalu, Rondo Forest, hiyo tutaongea na mbunge wa Shinyalu, Mheshimiwa Fred Ikana, kwa sababu hatutaki kufanya ile inaitwa competition. Barabara za national government zinafanywa na national government hatukupitia kwa bunge, na sisi zetu za counties tutafocus pia kujenga za counties. Thank you.
Asante sana gavana. Kuna nimeona watu wawili watatu, nafikiri wanafunzi wakiulizia. Kuna mmoja ameuliza, uliza gavana Barasa mambo ya Kakamega County Help Loan. Okay, na mwingine akauliza on the same, mwingine akasema good morning Ateya, why don't counties sustain okay, mwingine amesema kwamba why don't counties sustain their salaries through revenues levied and tax collected from those counties? Faris anauliza, lakini huyu mwingine alikuwa amesema ambia governor, student wa university tunaomba watupatie loan ya county, help loan ya county kama awali please, tunateseka. I think hayo mawili.
Kwanza kabisa tuko na HELB loan ya shilingi milioni 20 ambayo tulipatia wanafunzi, lakini haitoshi. Kuanzia mwaka ujao tunaenda kuongeza hii pesa kuwa 40 million Kenya shillings ili kusaidia wale wanafunzi ambao wanatoka kwa jamii ambazo hazijiwezi. So kuna ile 40 million ambayo tutaweka in the next financial year. Ukiangalia upande wa mishahara, Ateya, pesa ambazo tuna collect kwa levies haziwezi kufanikisha mishahara hata kidogo. Payroll ya Kakamega mwezi mmoja ni karibu shilingi milioni 440 ama 450, 450 million. Na Own source revenue ambayo tumekuwa tuki collect, total imekuwa 1.2 billion Kenya shillings. Na hiyo pesa baada ya kucollect huwezi kutumia direct. Tuko na ile regulations za PFM ambapo baada ya kucollect hiyo pesa kwanza inaenda kwa County Revenue Fund kule Central Bank, alafu ndio mpewe idhini ya kutumia hiyo pesa. So utakuta itasaidia. Jambo ambalo tunajaribu kufanikisha ni upande wa afya, ili zile pesa ambazo zitakuwa zinalipiwa kwa hospitali tunafanikisha ili ziweze kutumika katika hospitali, sio kupeleka kwa national government. Kuna ile kitu inaitwa Facilities Improvement Fund, FIF. Kuanzia mwaka ujao, next financial year, baada ya kucollect hiyo pesa zitaweza kutumika kwa hospitali. For example, kama level 5 hospital imecollect 500 million, hiyo pesa itatumika pale kununua madawa na pia kununua equipment za hospitali, lakini mishahara lazima itoke kwa equitable share kwa serikali kuu.
Hapo hapo wakati umezungumzia swala la afya, je, kuna mpango ipi? Manake sasa Kakamega County Teaching and Referral Hospital kuipanua zaidi, manake matarajio yatakuwa makubwa, wengi watakuwa wanakuja pale. Sijui kuna matarajio kuongeza pengine kama ni vitanda ama kupanua huduma zaidi.
Tuko na ile level 6 referral hospital hapa Kakamega ambayo hivi sasa bado inajengwa, na hiyo level 6 itakuwa hospitali kubwa sana in the Lake Region Economic Bloc, kwa sababu hata kwa nchi mzima hiyo level 6 ya Kakamega ikimalizika, itakuwa hospitali kubwa sana nchini, kwa sababu ni hospitali ya vitanda 750. Ukiangalia KNH, vitanda zake ni 650, MTRH ni vitanda 500. Kwa hivyo hii level 6 ambayo tunajenga hapa Kakamega itakuwa the biggest hospital in the region and even in the country. Hivi sasa phase 1 imefika almost 80%. Tumeongea juzi na rais akasema atatusaidia kufanya equipping ya hiyo level 6 hospital, na najua baada ya hiyo equipping ikifanywa na pia tulete madaktari pale, tunaweza andika vijana kazi karibu 4,000 ambao watapata kazi pale kwa level 6. So mikakati ya afya tunajaribu kuhakikisha kwamba level 6 imekuwa imekamilika. Alafu katika kila sub county tuko na mpango wa kuhakikisha tuko na proper level 4 hospitals. Na zile level 4 zikuwe hospitali ambazo zinapatiana huduma ya level 4. Tuko na madaktari, tukuwe na vifaa za kutosha na pia tuweke madawa pale. Huo ndio mpango wa afya ambao niko nao katika manifesto yangu.